Ya Ndanda FC ambayo inashiriki ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara, wao wamelia na ukata wakati ikijiandaa kucheza na Kagera Sugar katika mpambano ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara, Mtwarefa Athman Kambi, pamoja na kocha wa timu ya Ndanda United Hamim Mawazo wanasema bado changamoto ya fedha kwa ajili ya kuendesha timu inaonekana kuwapo, hivyo waomba mashabiki pamoja na wafadhili mbalimbali wenye nia njema na timu ya Ndanda United kuweza kujitokeza na kusaidia.
Changamoto moja kubwa inatukabili ni rasilimali fedha. Rasilimali fedha kwa maana kwamba wachezaji wetu kwenye mikataba yao kuna mishahara ambao wanatakiwa walipwe, tuna mambo ya kusafiri kila siku.
Nafikiri bado mpaka sasa hivi ni challenge, lakini mambo mengine ya kawaida yanafanyika. Unajua, tunapozungumzia pesa, kwa mfano toka hii timu nimechukua, tunakwenda vizuri kwenye mambo mengi, lakini bado maeneo yenye mahitaji ya pesa yapo.
Hata hivyo, shirika la kusimamia nishati ya petroli na mafuta Tanzania TPDC inaliona tatizo hilo na kuamua kutoa msaada wa shilingi milioni 15 kwa ajili ya kusaidia kuendesha timu katika kumalizia msimu wa dirisha dogo unaomalizika katikati ya mwezi huu.
Tulitoa msaada kwa Ndanda kwa sababu klabu ya Ndanda walileta maombi yao kwetu, na klabu ya Ndanda ipo katika eneo ambalo miradi yetu inapita, na kwa sababu hiyo tuliona kwamba tunawajibika ndio ili kutekeleza dhana hiyo.
Kushirikiana katika kazi zetu za kila siku, na msaada mliotupatia ni kuahidi matunda yake utayasikia. Hawa Ndanda wakifungwa safari watapata adhabu kali, lakini kubwa jengo lile la ofisi yetu ya kata tutahakikisha kwamba tunalisimamia.
Tayari timu ya Ndanda United ya mkoani Mtwara inajiandaa na mechi dhidi ya timu ya Kagera itakayofanyika mkoani Tabora na baadaye kuelekea Shinyanga kwa ajili ya kukutana na timu ya Mwadui ya mkoani humo. Nikiripoti michezo, mimi ni Joseph Mpangala wa Star TV Mtwara.